بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Leo tunaanza mlango wa 31, babu lislahi baina nnas, mlango wa kusuluhisha baina ya watu. Babu lislahi baina nnas, mlango unaozungumzia kusuluhisha baina ya watu. Na kusuluhisha maana yake kuna watu wawili, kuna pande mbili, kuna makundi mawili, hakuna maelewano baina yao. Kwa hiyo anatokea mtu kati ambaye anakuja kuweka sawa kwa kuondoa ile sintofahamu ili warudi kuwa kitu kimoja. Na suluhu ni katika mambo ya kheri, ni katika mambo yaliyohimizwa, na anayefanya hivyo kutafuta maelewano kati ya watu wawili, pande mbili, makundi mawili, basi amefanya khairi kubwa. Qala Allahu ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas. Wa qala ta'ala: was-sulhu khair. Wa qala ta'ala: fattaqu Allaha wa aslihu dhata bainikum. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Hizi ni baadhi ya aya ambazo shekhe amezikusanya hapa zinazonasibiana na mlango huu wa al-islah. Al-aya al-ula fi surati an-Nisa: la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika mazungumzo mingi ya watu, mazungumzo mingi ambayo watu wanayazungumza, hakuna khairi isipokuwa katika haya mambo ambayo Allah anayataja hapa, kwamba atakayezungumza kwenye haya basi huyu atakuwa akafanya khairi. Lakini kawaida mazungumzo mingi ya watu wanayozungumza huwa hayana khairi ndani yake. La khaira fi kathirin min najwahum, ay la khaira fi kathirin min kalami nnas, hakuna khairi kawaida katika mazungumzo mingi ya watu, illa man amara bi sadaqa, isipokuwa khairi itakuwepo kwa yule ambaye ataamrisha sadaqa, huyu atakuwa akazungumza ya khairi. Au ma'rufin, au khairi itakuwepo kwa yule ambaye ameamrisha mema, iwe mema qaulan au mema fi'lan, au islahin baina nnas, au khairi itakuwepo kwa yule ambaye amesuluhisha baina ya watu. Kwa hiyo katika mambo ya khairi ambayo Allah ameyataja hapa ni pamoja na kusuluhisha kati ya wawili waliokosana, waliozozana. Na hii inatosha kuwa alislahu baina nasi ni katika mambo yanayopendwa na Allah azza wa jalla, ni katika mambo ya khairi. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema wasulhu khair, na kusuluhishana ni khairi. Haya yamezungumzwa katika mambo ya ndoa, kwa mmoja kati ya wanandoa kutanazal ili mambo yaende vizuri, kutafutwa ule uwiano na suluhu. Wasulhu khair, na kutafuta suluhu kwa kusuluhishana ni jambo la khairi, ni jambo jema. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Allah azza wa jalla na suluhisheni kati yenu, baina yenu. Enyi waumini, mcheni Allah azza wa jalla, na panapokuwa tatizo baina yenu, aslihu dhata bainikum, tafuteni suluhu ya uhakika baina yenu ili muendelee kuishi vyema, muendelee kuishi vizuri. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu, udugu wa iman. Fa aslihu baina akhawaykum, Hivyo suluhisheni baina ya ndugu zenu wawili watakaovutana, watakaokosana. Madamu nyinyi ni ndugu, msikubali papatikane sehemu katika ndugu zenu ambao watakosana, watazozana. Na hilo linapotokea, basi haraka sana tafuteni suluhu baina yao. Hizi ni baadhi ya aya ambazo shekhe amezitanguliza mwanzo wa mlango huu zinazonasibiana na suala zima la al-islah. Na aya zote hizi zinaonyesha kwamba al-islah ni jambo la kheri. Ndio maana panapotokea sintofahamu kati ya wawili, basi Muislamu anatakiwa afanye haraka sana, kama ana namna ya kuwasuluhisha awasuluhishe, ili uwiano, umoja na upendo baina yao urudi. Katika mlango huu Sheikh ametaja takriban hadithi nne. Al-awwal, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi nambari 248 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu salama minan nasi alayhi sadaqa kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu ta'dilu bayna al-ithnayn sadaqa. Qala wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa. Qala wal kalimatu at-tayyiba sadaqa wa bikulli khatwatin tamshiha ila as-salati sadaqa wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa. Muttafaqun alayhi. Qala wa ma'na ta'dilu bainahuma ay tuslihu bainahuma bil 'adli. Hadithi yani pokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Jihad, babu man akhadha birrikab wa nahwihi, hadithi nambari 2989, na yani pokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu bayani anna isma sadaqa yaqa'u ala kulli naw'in min ila akhiri, hadithi nambari 1009. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ndiye ambaye anasimulia hadithi hii, anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kullu sulama, kullu mafsal, kullu udwin, kila kiungo. Sulama maana yake ni kiungo. Kullu sulama, kila kiungo, na mwanadamu ana viungo 360. Kullu sulama, kila kiungo. Minan nasi, katika watu, yani ambacho anacho mtu, alaihi sadaqa, ni juu yake kukitolea sadaqa, kila kiungo. Na hii ni kazi ya kila siku. Kwa hiyo kwa siku sadaka zako zisipungue 360. Hapo itakuwa kila kiungo umekitolea sadaqa. Na ili watu wasielewe kwamba sadaka inayokusudiwa ni pesa tu, Bwana Mtume akataja baadhi ya mambo ambayo pia kuyafanya ni sadaqa. Qala kullu yawmin tatlu fihi ash-shamsu, kila siku ambayo litachomoza jua la siku hiyo, ta'dilu baina al-ithnaini, ukasuluhisha. Ta'dilu bi maana tuslihu. Ta'dilu baina al-ithnaini, ukasuluhisha kwa uadilifu baina ya wawili ambao wamevutana, sadaqa, hii ni sadaqa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alislahu baina an-nas ni mlango katika mlango wa sadaqa. Kwa nini ni sadaqa? Sababu hii ni khairi umeifanya na imemuathiri mwingine ijaban. Na maana ya sadaqa mara nyingi ni kitu ambacho kinatoka kwako kinakwenda kinamnufaisha mwingine. Inawezekana hicho kitu ikawa ni mali, inawezekana ikawa ni suluhu kama hivi, au msaada wowote umemsaidia mtu. Haya yote yanaitwa sadaqa kwa sababu yana maana ya sadaqa, limetoka kwako limeenda kwa mwingine na limemnufaisha. Kwa hiyo kufanya uadilifu kwa kusuluhisha kwa uadilifu baina ya wawili ni sadaqa hiyo tayari. Qala watu'inu ar-rajula fi dabbatihi au fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha, na kumsaidia mtu kwenye kipandwa chake ukambeba ukamsaidia ili aweze kupanda, labda ni mtu mzima hawezi kupanda gari au mfano wake, ukamsaidia akaweza kupanda, ni sadaqa hii. Qala au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa, au ukamuinulia mzigo wake ukamwekea kwenye kipando chake, Hii nayo pia ni sadaqa. Qala wal kalimatu at-tayyiba sadaqa, na maneno mazuri pia ni sadaqa. Na kalimatu tayyiba inaingia adhkari, lakini inaingia vile vile mazungumzo ambayo unasema na watu yanatakiwa kuwa mazungumzo mazuri. Qala wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unayoipiga kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali, kila hatua ni sadaqa. Qala wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa, na kuondoa udhia uliopo njiani, vitu ambavyo vitawaudhi watu njiani, kuviondosha pia ni sadaqa. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametaja baadhi ya mambo ya kheri ambayo yanazingatiwa kuwa kwa anayeyafanya anahesabika kuwa ametoa sadaqa. Lakini katika hayo akataja tena la kwanza kabisa, ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, mtu atakayefanya suluhu kwa uadilifu kati ya watu wawili, basi huyu anahesabika kuwa ametoa sadaqa. Bwana Mtume katumia hii lugha ili aendelee kutuhamasisha kusimamia suluhu na kuwafanyia suluhu wawili ambao wamevutana au wamekosana, kwa kuamini kwamba kufanya hivyo ni sehemu katika sadaqa na ni kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Alhadithu thani, hadithi ya pili katika mlango. Qala wa an Ummi Kulthum binti Uqbah ibn Abi Mu'ayt radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. نيرودية تنا، ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. وفي رواية مسلم زيادة قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث، تعني الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. حديث أميبوكيا الإمام البخاري كوني كتاب الصلح، باب ليس الكاذب الذي يصلح بين الناس، حديث نمبر 2692. ناميبوكيا الإمام مسلم kwenye kitabu albirri wasila, babu tahrimi alkadhib wa bayani alhabaji minhu, hii ni mubah, wa bayani almubah minhu, hadithi nambari 2605. Anayesimulia hadithi hii ni Ummu Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt radiyallahu anha qalat, anasema Ummu Kulthum radiyallahu anha, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, laisa alkadhabu, haisabiki kuwa ni muongo, alladhi yuslihu baina nnas, ambaye anadanganya ili asuluhishe baina ya watu, huyu sio muongo. Barabara. Laisa alkadhabu, si muongo, alladhi yuslihu baina nnas, ambaye atadanganya kwa malengo ya kuleta suluhu baina ya watu. Fayanmi khaira, akafikisha habari ya khairi, au yaqulu khaira, au akasema maneno ya khairi. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mara nyingine ili utengeneze suluhu baina ya wawili waliokosana, unaweza ukamfata mmoja, bana, mbona wewe una chuki na mwenzako? Yule anakusema vizuri tu na wala hajawahi kumsema vizuri, barabara. Kwa hiyo kakaonekana haka ni kauongo fulani, lakini unatafuta kheri. Ukamfata huyu mwingine, bana, mbona na wewe unamchukia mwenzako? Mimi nimekaa naye yule wala hana shida na wewe, tena tumeongea, yani moyo wake safi kabisa kama barafu. Kwa hiyo ukajaza maneno huku ukajaza maneno huku, liqasdi lislah. Kama itakuwa unafanya hivyo liqasdi lifsad, hii ni dhambi, huu ni usabasi.
Lakini mwenye kudanganya uongo wenye picha kwa malengo ya kusuluhisha baina ya wawili, hadha la yusamma kadhaban. Kwa hiyo laysa alkadhabu, hajawa muongo alladhi yuslihu baina an-nas, ambaye anasuluhisha baina ya watu, fayanmi khaira, akafikisha habari za khairi kwa mwingine, au yaqulu khairan, au akasema maneno ya khairi. Ijapokuwa wanachuoni wanasema hii haina maana kwamba mtu adanganye moja kwa moja, yani adanganye uongo ambao ni kama vile uongo wa mafumbo. Wanasema atumie mafumbo. Ukimwambia kwamba fulani anakusifia, kwa maana anapowasifia Waislamu hata kama hajakukusudia wewe, na wewe pia umeingia kwa sababu ni katika Waislamu. Wa fi riwayati Muslimin ziyada, katika riwaya ya Muslim kuna nyongeza kwenye hadithi hii. Qalat, amesema Ummu Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt, walam asma'ahu, na sijawahi kumsikia Mtume yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nasu illa fi thalath, anatoa ruhusa katika uongo ambao watu wanaupenda isipokuwa kwenye vitu vitatu. Ukidanganya huko hakuna ubaya. Tani alharba, vitani, kumdanganya adui. Unamdanganyaje adui? Nataka kumweleza kwamba sisi tuko wingi tofauti na vile unavyofikiria. Kwa hiyo uongo katika vita unafaa kwa sababu unamdanganya adui yako ili umghilibu. Qala walislaha baina nnas, na uongo unafaa vile vile pale ambapo ni katika kusuluhisha baina ya watu. Qala wa haditha arrajuli imra'atahu, lakini vile vile katika sehemu ambayo uongo unaruhusiwa ni pale mume anapozungumza na mkewe, wa haditha almar'ati zawjaha, au mke anapozungumza na mumewe. Wanandoa hili wanalielewa vizuri. Ili mradi usio uongo uliopitiliza mpaka mtu akajua kwamba hapa ndanganya huyu muongo. Kwa hiyo ni maneno ambayo inawezekana kiukweli ni uongo, lakini uongo unafanana na ukweli. Nafikiri mmenielewa. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. Ala kulli, ni hadithi ya pili inaonyesha kwamba suluhu ni katika mambo mazuri, na iwe itakavyokuwa, mtu kama ataweza kusuluhisha baina ya wawili, hata kama atatumia maneno ya mafumbo, basi kufanya hivyo itakuwa ni khairi. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawta khusumin bilbabi aliyatan aswatuhuma. Qala wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhara wa yastarfiquhu fi shay' wa huwa yaqulu wallahi la af'alu, fakharaja alayhima Rasulullah صلى الله عليه وسلم فقال أين المتألي على الله لا يفعل المعروف؟ فقال أنا يا رسول الله، فله أي ذلك أحب. متفق عليه. قال ومعنى يستوضعه يسأله أن يضع عنه بعض دينه، ويسترفقه يسأله الرفق، والمتألي الحالف. حديث يعني بكية الإمام البخاري kwenye kitabu Sulh, babu hal yushiru al-imam bisulh, hadithi nambari 2705, na imepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Musaqat, babu istihbab al-wad'i min ad-dayn, hadithi nambari 1557. Bi Aisha radhiyallahu anha ndiye ambaye anasimulia habari hii. Qalat, anasema Bi Aisha, sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sauta khusumin bilbab aliyatan aswatuhuma. Bwana Mtume aliwahi kusikia sauti za watu wawili wakigombana na sauti zao zikiwa ziko juu. Qala wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhara, mmoja katika wale wawili wanaogombana akawa anamuomba mwenzake ampunguzie deni analomdai, labda palikuwa na kesi ya kudaiana hapa. Wayastarfiquhu fi shay, na anamuomba upole katika huo mkopo, jamani, nipunguzie au kuwa mpole, nipe muda nitalipa polepole. Wa huwa yaqulu, na huyu anayedai anasema wallahi la af'al, hicho kitu hamna upole wala kupunguza, wewe lipa ninachokudai.
Wallahi la af'alu. Fakharaja alayhima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akatoka akawafuata. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, aina almutaalli ala Allah la yaf'alu alma'rufa, yuko wapi yule ambaye alikuwa anaapa? Almutaalli bimaana alhalifa. Aina almutaalli ala Allah, yuko wapi aliyekuwa anaapa kwa Allah, la yaf'alu alma'rufa, kwamba hatafanya wema, kwa sababu mwenzake alimuomba ampunguzie deni au amsogezee muda, huu ni wema, lakini yeye akaapa kwamba hatafanya. Yuko wapi yule ambaye alikuwa anaapa? Faqala ana ya Rasulullah, akasema niko hapa ewe mtume wa Allah. Kisha akasema falahu ayu dhalika ahabba, jinsi ulivyouliza mimi nimerudi nyuma, huyu ninayemdai achague lolote ambalo atapenda. Kama atataka nimpunguzie sawa, kama atataka niwe mpole naye pia sawa. Kwa hiyo akarudi kwenye kile ambacho alikuwa anakikataa. Lakini hapa ashahid, kwa nini karudi nyuma? Kwa sababu ya kuingia kati Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na hii ni aina ya kusuluhisha kati ya wawili waliokosana. Na hapa katika faida ambazo wanachuoni wanatupa, unasema mara nyingine inawezekana hujaalikwa kwenye suluhu, lakini mgogoro unapokuwa wa wazi, si mambo ya siri, ukaona vyema ni kuingia kati, huenda pakapatikana kheri, basi ingia kati. Usiseme kwamba hili halinihusu, labda kama litakuwa la siri. Lakini mzozo wa wawili hawa haukuwa wa siri, ndio maana walikuwa wanavutana kwa sauti ya juu. Bwana Mtume akasikia, akaona hapa hapana, lazima na mimi niingie kati, asa ikapatikana kheri. Kwa hiyo Bwana Mtume akafanya hivyo na kweli kheri ikapatikana. Lakini mzozo unapokuwa ni wasiri kati ya wawili, kama vile mke na mume, mzozo huu haukuhusu wala usiingilie, labda utakapoalikwa. Ndio maana Alimamu Ahmad ibn Hanbal anasema mzazi hata akimuona binti yake anachapwa na mumewe, basi asiingilie, aache kwanza, aache binti yake achapwe, alafu baada ya hapo kama ndo atauliza, jamani, kulikoni, pametokea nini hapa? Sababu hujui sababu ya ugomvi ni nini, wewe umeona tu achapwa barabara. Lakini kama utajua sababu ya ugomvi kama alivyojua Mtume hapa, alijua kabisa hawa wanadaiana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, akaona aingie kati aweke sawa. Imesalia hadithi moja katika mlango, tutaendelea nayo hadithi hiyo kwenye majlisi ya kesho, kisha tuunganishe na mlango unaofuata. Hadha alqadru kifaya, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.